A'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin. Watukufu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Miongoni mwa ratiba ambazo tunapaswa kuwa nazo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ni swala zima la kutoa sadaka. Sadaka ina faida nyingi katika maisha ya mwanadamu. Sadaka ina kila athari nzuri ambazo mwanadamu anapaswa kuzizingatia katika maisha yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anatueleza akisema, walladhina hum fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum, na wale ambao walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum, na wale ambao katika pesa zao wametenga kitengo maalum, wameweka kitu maalum kwa ajili gani? Kwa ajili ya watu ambao lisaili, kwa wale waombaji wenye kuhitaji na wale wanaohitaji, wal mahrum, na wale mafakiri. Kwa hivyo moja katika ratiba ambazo unapaswa kuwa nazo sawa sawa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na mwezi mtukufu wa Ramadhan imesisitizwa zaidi, lakini hata nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni ratiba ya kutoa sadaka. Yani tukiangalia swala zima la kutoa sadaka, moja katika falsafa ni mtu kuzoea kutoa, tusizoee kupokea. Kwa bahati mbaya watu wengi tumezoea kupokea, tumezoea kusaidiwa, lakini hatutaki kusaidia, hatutaki kujizoeza swala zima la kusaidia, kana kwamba tumeifanya dini ni ya watu wengine na wala sio ya kwetu, kwa sababu wale wanaotoa wanatoa si kwa sababu wanakupenda sana, bali ni kwa sababu wanataraji radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hata wewe unatakiwa ujizoeze tabia ya kutoa sadaka na kuwasaidia watu na kuchangia katika harakati yoyote, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kukuweka katika kipengele cha wale ambao fi amwalihim haqqun ma'lum, wale ambao wanapokusanya pesa zao na wanapopiga hesabu ya pato lao, kando ya zile hesabu zao wanaweka kiasi fulani kwa ajili ya wale wanaohitaji, kwa ajili ya mafakiri na wale wasiojiweza. Isiwe tu wewe daima unawaza kuletewa sadaka, unawaza kusaidiwa, unawaza kwa nini makhayirina hawaji, na unapokosa basi inakuwa ni matatizo katika jamii, watu utawatuhumu, yule aliyehusika ataonekana ni mwizi na mambo mengine kama hayo. Hapana, nadhani na wewe pia jifunze kusaidia, jifunze kutoa, jifunze kujitolea. Tunapozungumza mlango wa sadaka ni mlango mpana sana. Wengi tumezoea sadaka ni lazima iwe pesa. Hapana. Naam, aya imezungumza lisaili wal mahrum, kwa wale waombaji, kwa wale ombaomba, lakini na wale wasiojiweza. Naam, inawezekana ombaomba au muombaji asihitaji pesa yako, lakini akahitaji fikra yako. Kalimatun, kama wanavyosema Qur'ani tukufu, kama inavyotuambia kwamba neno zuri ukiliongea pia ni sadaka. Ni sadaka pia. Kwa hivyo, lakini ndio maana Mwenyezi Mungu akasema kwamba neno zuri unalolitoa ni bora zaidi kuliko sadaqatun tatbauha, kuliko ile sadaka ambayo inafuatiwa na maudhi. Kuna mtu mwingine akitoa sadaka, basi naona utajuta kwa kuichukua sadaka hiyo, kwa kuchukua msaada wake utajuta. Kama sio mimi ulikuwa ufe, kama sio mimi ungekoma, kama sio mimi, na mambo mengine kama hayo. Sadaka ya namna hii haifai na wala haina thamani yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali sadaka ya namna hii inashindwa na neno zuri ambalo mtu analolitoa. Kwa hivyo tusidhani tu kwamba sadaka ni kutoa pesa. Inawezekana ikawa ni sadaka kwa kutoa ilmu, inawezekana ikawa ni sadaka kwa kutoa mwongozo katika jamii, inaweza ikawa sadaka kwa kutoa nasaha katika jamii na mambo mengine kama hayo. Kwa hivyo kwa vyovyote vile tujitolee kwa kadri ya uwezo. Inawezekana ikawa ni sadaka kwa kujitolea kufanya mambo ya kijamii, kwa kujitoa katika jamii na kutekeleza mambo yako ya kijamii. Na kama itakuwa Wewe unafanya mambo yako sawasawa ya kijamii au sawasawa mambo yoyote, ikawa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hutoumizwa na maneno yanayosemwa na watu wengine, na wala yoyote yule atakayeongea, maadamu unafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hautojali, bali hiyo itakuzidisha madha, itakuzidisha nguvu na kuweza kusimama vizuri ili kuweza kuendeleza kile ambacho ulichokipanga kukifanya, kwa sababu hukifanyi kwa ajili ya fulani wala allan, bali unakifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo watukufu watazamaji, ndugu zanguni, moja katika tabia ambayo tunatakiwa kujifunza na kujizoeza ni swala zima la kutoa na kujitolea, na sio daima tusubiri tufanyiwe na sisi tuwe ni watu wa kufanyiwa daima. Tabia ya namna hii Uislamu hauiungi mkono na wala hauipendi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiendelea kusisitiza swala zima la kusaidia na swala zima la kutoa sadaka, anasema akiendelea katika khutba yake, khutbatu Shaabania ambayo aliyoitoa mwishoni mwa masiku ya Shaaban akielekea mwezi mtukufu wa Ramadhan, alisema watasaddaqu ala fuqaraikum, na mtoe sadaka kwa mafakiri wenu, na kwa wale kwamba mtoe sadaka muwape wale wasiojiweza katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, wa masakinikum, na kwa wale maskini, wawaqiru kibarakum. Vile vile Mtume hakuishia hapo, sio tu kwamba kutoa sadaka, vile vile kwa wale wadogo wawaheshimu wakubwa zao, sawa sawa wakubwa kiumri, sawa sawa wakubwa kielmu, sawa sawa wakubwa kivyovyote vile, lazima waweze kuwaheshimu, ambalo pia ni moja katika changamoto ambazo tunaziishi katika jamii zetu, hususan kwa zile jamii za wanahauza, kwa wale walioko katika kutafuta elimu. Kwa hivyo moja katika mambo ambayo tunatakiwa kuyazingatia ni ile mdogo aweze kumheshimu mkubwa, lakini pia warhamu sigharakum, na kwa wale wakubwa wawahurumie wadogo zao. Kwa hivyo ni moja katika mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameweza kutuhusia, na ni moja katika ratiba ambazo tunapaswa kuwa nazo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ikiwa ni sehemu na tukiwa tukitekeleza ibada hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani tusisahau kwamba katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan tupo katika dhifa, katika dhiafatillah, tupo katika dhifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Mtume, huwa shahrun du'itum fihi ila dhiafatillah, kwamba ni mwezi ambao mmealikwa katika dhifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tukiwa katika dhifa hii si vibaya na ni vizuri zaidi tukawa tunawakumbuka wale wasiojiweza kwa kadiri ya uwezo ukaweza kusaidia, na wala kusaidia si lazima uwe nacho na wala si lazima uwe na kingi, hapana. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatueleza akisema, taqun nara walau bishaqqi tamr, kwamba uogopeni moto na jiepusheni na moto na jikingeni na moto wa jahannam waliyadh billah, walau kwa kutoa hata upunje mmoja wa tende. Lakini pia zaidi ya hapo Mtume akaendelea akasema, hata akazungumza akasema, walau hata bishurbat ma, hata kwa kutoa nini, hata kwa kutoa glasi ya maji. Kila mtu anaweza kutoa glasi ya maji na akampa mwenzie akanywa, akaweza kufuturu wakati wa kufuturu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini yote hiyo ilikuwa ni nini? Ili kwamba tujenge tabia ya kutoa, tujenge tabia ya kujitolea na kuwa wanajamii. Kama tunavyojua yote haya ni mambo ambayo yanakufanya uingie katika jamii, kwa sababu unaposaidia unaingia katika jamii na kuweza kusaidia katika jamii kwa wale ambao watakuwa wanahitaji. Kwa hivyo watukufu watazamaji, ndugu zanguni, haya ndiyo yalikuwa mambo ambayo tulipenda tuyaangalie katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ili tuweze kufaidika na dhifa hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni miongoni mwa ambao watakaokubaliwa amali zao, funga zao. Amina rabbal alamin. Mpaka hapa tutakuwa tumefika tamati mwa kipindi chetu hichi ambacho kilikuwa kikikujia kwa anwani ya ratiba zetu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kwa kichache tuwe ni wenye kufaidika nacho insha Allah.
Mpaka hapo tutakapoonana tena na vipindi vingine, endelea kuwa sambamba na vipindi vinavyokujia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutakabal. Amin ya rabbal alamin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.